Sisi tunaamini kwamba Kahama ina hadhi ya mkoa. Kahama inapaswa yenyewe kama yenyewe, kwa maana ya Msalala, Ushetu na Kahama manispaa zinapaswa kuwa ni mkoa, kwa sababu mkoa kimipaka kabisa kuwa na regional commissioner, sio kuwa na wakuu wa wilaya, kuwa na regional commissioner wa Kahama, kwa sababu ina sifa zote za kuwa mkoa, kwa maana ya jiografia, kwa maana ya uwezo wa kiuchumi.
Kwamba mkoa kimipaka kabisa kiserikali ama Okay.
Kahama wakati ule tunaamua ilikuwa na migodi miwili mikubwa ya dhahabu, kwa maana ya Buzwagi na Buli, achana na migodi mingine midogo midogo ya wananchi. Kahama ni kituo cha biashara. Zamani sisi ambao tunatoka Kigoma, watu walikuwa wanakwenda Mwanza kununua bidhaa.
Naam.
Sasa hivi watu wanakuja Kahama kununua bidhaa. Watu wa Rwanda, Burundi, wengine sasa hivi hawahangaiki hata kufika Dar es Salaam kwa ajili ya kununua bidhaa zao mbalimbali, wananunulia Kahama.
Naam.
Kwa Kahama tayari imeibuka naturally kwa kituo cha biashara. Lakini vile vile licha ya biashara hizo za mazao na kadhalika, biashara ya mazao ndio kubwa sana hapa kwa ajili ya nchi jirani, lakini vile vile Kahama ina historia ya kilimo. Kule Ushetu ni wakulima wakubwa wa tumbaku, na maeneo mengine huko Msalala pia wanalima mpunga hapa na kadhalika.
Ndio. Naam.
Kwa hiyo Kahama yenyewe inaweza kujitosheleza kuwa kama mkoa, na ndio maana tuliamua kwamba kwetu sisi ndani ya chama mkoa wa Shinyanga tutaugawa kwenye mikoa miwili, mkoa wa Shinyanga kwa maana wilaya zilizobakia na mkoa wa Kahama.
Oh yeah.
Naamini kabisa kwamba huko tunakokwenda siku za usoni Kahama itakuwa ni mkoa ambao unajitegemea. Lakini pia kuna historia ya moja kwa moja na nilieleza jana pale kwenye mkutano kati ya mimi na Kahama, kwa sababu jana niliwaeleza wananchi kuwa maisha yangu ya kisiasa, pamoja na kwamba nimechaguliwa na watu wa Kigoma, watu wa Kigoma ndio wamenipa kura na kuwa mbunge kipindi kile kwa majimbo mawili vipindi vitatu, lakini kilichonitambulisha kwa umma, kwa Watanzania na kimataifa ilikuwa ni sakata la Buzwagi, hoja ya Buzwagi, hoja ambayo ndio ilionifanya niwe Zitto wa leo, na hoja ambayo ilileta mabadiliko makubwa sana kwenye sekta ya madini, na hoja ile ina connection ya moja kwa moja na Kahama.
Okay. Naam.
Na toka wakati ule nimekuwa nina mahusiano ya moja kwa moja na Kahama. Kwa hata watu wa Kahama walipokuja na hoja ya kuufanya mkoa wa Kahama kwa mkoa maalumu, walipata sikio la kuwasikia haraka kwa sababu ya mahusiano yangu ya moja kwa moja na ya kihistoria na Kahama.
Naam.
Na naamini kabisa kwamba huko tunakokwenda tutaweza kuimarisha zaidi Kahama na chama kitaweza kutamalaki hapa Kahama kwa majimbo yote matatu ya Msalala, Ushetu na Kahama mjini, na halmashauri zote tatu, Ushetu DC, Msalala DC na Kahama Municipal Council.
Naam. Mmekuwa na mwendelezo mzuri sana wa kukiimarisha chama kama ambavyo mmeeleza, kata nyingi mmezifikia na madhumuni mtakapotamatisha mikutano hii ya hadhara basi mmekwishamaliza nchi nzima. Mheshimiwa, tunakumbuka hivi karibuni tulikaa kimya kama miaka 6-7 hivi. Ukimya ulitawala sana kwenye siasa, vyama vya siasa tukawa vioni majukwani, watu wakamisi uwepo wa Zitto Kabwe na viongozi wengine kutoka vyama vya upinzani. Lakini sasa hivi tunaona tuko huru, tunaweza kusimama Kahama, tutaenda tutasimama Mwanza na maeneo mengine kwa ajili ya kufanya mikutano ya hadhara. Ukitupa picha kidogo kwa muda wako ambao umekaa kwenye siasa na kwa sasa hivi ambavyo tunaendelea na siasa hapa nchini Tanzania, unaonaje hali ya demokrasia kwa sasa nchini Tanzania?
Kuna mabadiliko makubwa sana. Kama mnafahamu, hata kuitwa kwenye interview kama hivi ingekuwa shida kidogo miaka miwili iliyopita. Lakini sasa hivi tuko huru kabisa, tunafanya shughuli zetu za kisiasa bila bugudha, na tuna waandishi wa habari mnajadili masuala mbalimbali, mnafanya mahojiano na watu, mnazungumza na wanasiasa na bila kashikashi. Inawezekana zipo kashikashi ndogo ndogo kwa sababu ya mazoea, lakini hakuna kashikashi. Kwa hiyo sasa hivi kuna hatua kubwa imepigwa kwenye uhuru wa kisiasa. Lakini kila siku tunasema kwamba hatua hizi bado hazijawa kwenye misingi ya kisheria. Ndio maana tunapigania kwamba sheria ya vyama vya siasa iandikwe upya, Ili kuondoa vile vifungu kandamizi vilivyowekwa kwenye sheria ya vyama vya siasa ya mwaka 2019, ili tuweze kuwa na sheria ya vyama vya siasa ambayo inatoa uhuru kwa vyama vya siasa kufanya shughuli zao, kwa sababu vyama vya siasa ni kichocheo cha maendeleo, na ni muhimu sana wananchi wafahamu kwamba uhuru wa kisiasa ndio ambao unaweza kuifanya serikali iliyoko madarakani kuhakikisha inatekeleza sera ambazo zinawahusu watu moja kwa moja.
Naam.
Na jana nilitoa mfano wa takwimu za nyakati ambayo hali ya siasa nchini ilikuwa imechangamka sana kati ya mwaka 2007 na mwaka 2015.
Naam. Naam.
Hiki ndio kipindi cha mambo ya escrow, hiki ndio kipindi cha mambo ya buzwagi ndani ya bunge, hiki ndio kipindi cha mambo ya EPA na kadhalika. Kipindi ambacho mijadala ya kisiasa ilikuwa ni mikubwa sana, ndicho kipindi ambacho hali ya uchumi iliwagusa wananchi moja kwa moja.
Naam.
Utafiti uliofanywa na Ofisi ya Taifa ya Takwimu na Benki ya Dunia unaonyesha kwamba kati ya mwaka 2001 na mwaka 2007 kasi ya ukuaji wa uchumi ilikuwa kubwa sana, takriban asilimia 6 mpaka 7, lakini haikupunguza umaskini kabisa. Maana yake ni kwamba